Lakini kwa mwanamazingira mmoja huko pwani ya Kenya, hakuna taka isiyokuwa na faida na kwamba maisha yanafanywa bora ikiwa tutakuwa wabunifu. Tazama taarifa hii kwa hisani ya kituo cha VOA Swahili.
Ati Pae ni mwanasayansi wa masuala ya mazingira pwani ya Kenya. Pae na wenzake wanaendeleza miradi mbalimbali ya kuhifadhi mazingira kwa kuchakata vifaa kadhaa ikiwemo chupa na taka zingine kutengeneza vyombo vya nyumbani ili kuhifadhi mazingira. Mfano, ukuta wa hoteli ya Nomad Diani wametumia chupa zilizotupwa pamoja na saruji kutengeneza ukuta maridadi ambao wanafuga wadudu wanaotengeneza asali. Katika karakana yake pembezoni mwa hoteli hii wamekusanya maelfu ya chupa kutoka hoteli za kitalii, kumbi za burudani pamoja na zile zilizotupwa kiholela na kuzitumia kutengeneza bidhaa za kutumika tena. Hapa chupa hizi zinakatwa kwa mashine, kupigwa msasa na kutengeneza makopo ya kunywa maji au bilauri ya kuweka chakula.
Tumeona kama kuna mpango tukuje tusafishe mazingira. Kufanya hivyo, unaona hizi takataka aina nyingi itaweza kuwa na faida. Sasa unaangalia, unasema ni aina gani ya takataka na itatuletea faida gani. Kwa mfano, hizi machupa za glass bottles zinatoka hapo, mostly watu wanatupa, inaenda kwa dump sites, inaweza kukatwa katwa, inafunja mguu ya watoto wakicheza, ama tunaisort, tunaikata, tunaipolish, inatumika kama glass ya kukunywa maji. Hizi tunaitengeneza thousands kutoka takataka yetu hapa kwa Sands Group. Sasa hii ni aina moja, hii inatengeneza kwa chakula, inaenda kwa restaurant, wanaweka chakula ndani, inakuwa maridadi kwa wageni. Tena inajulisha story, inakuja na story ya recycling.
Chini ya mradi wa Thinking Green and Blue unaolenga kulinda na kuelimisha jamii kuhifadhi mazingira, Pae na wenzake wamefungua nafasi za ajira kwa vijana. Kila siku wanatengeneza vyombo mbalimbali ambavyo vinatumiwa katika hoteli za kitalii. Fadhili Bakari ni miongoni mwa vijana walioajiriwa. Ameifanya kazi hii kwa miaka 6 sasa.
Nashukuru napata inanisaidia pia upande wa ajira, nalea familia yangu na hii historia ya uchafu.
So umejifundishia hapa hapa masuala haya mazingira ama ni jambo ambalo umesomea?
Mimi historia ya mazingira nimejifundishia hapa, na nashukuru mpaka dakika hizi kuna mambo mengi sana nimesoma kupitia Nomad.
Mradi huu haufanyiki hotelini pekee, umeenea hadi mashambani. Licha ya mvua iliyokuwa ikinyesha, Pae anatuonyesha anavyotumia bidhaa mbalimbali za elektroniki zilizotumika katika hoteli za kitalii kupanda mboga na matunda. Hapa amepanda bidhaa nyingi ambazo anauzia wakazi wa eneo hili, huku pia akifuga kuku.
Tuko na program inaendelea na community groups. Kuna group nyingine hapa wanaitwa HERI, the Health and Environmental Research Institute. Hao wanafanya kazi na community wetu, wanakuja na training groups. Kwa mfano wamama wanakuja kwa shamba wetu, wanafundishwa mambo ya organic farming, vile sasa kutengeneza mbolea yao kutoka mboga na matunda waste, ama kupeana kwa minyoo wapate ile fertilizer wa minyoo, na hiyo sasa itawa save money, hawataenda na hela ama pesa kwa agrovet kununua fertilizer kama wamepewa njia ya kutengeneza nyumbani.
Amina Chombo, VOA, Mombasa.